Mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu yeye awapeni. Hatutulii.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa Harvest TV na YouTube kwa Robert TV, basi nachukua nafasi hii kukukaribisha katika semina ya kitumishi ambayo tumeisikia tangia tarehe 22 mpaka tarehe 28. Lakini kabla ya hapo, natamani sana kuwaeleza jambo moja, ndugu watazamaji. Mimi hapa kwa jina naitwa Rutigerida Kasta, ni mtendakazi mahali hapa kanisa kuu Kanani Karagwe Kishao. Nachukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote, maana kama mimi hapa mwenyeji, kwa niaba ya wengine tuna furaha kubwa kama watendakazi wa mahali hapa Kishao kuona kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya. Tulitegemea na kutarajia kwamba wageni wetu wataingia kuanzia tarehe 22, lakini kinachotufanya tufurahi kabla ya tarehe 22, kumbuka leo ni tarehe 20. Kabla ya tarehe 22 uwanja umeshajaa, mabweni yamejaa, watu kutoka Marekani wameingia jana usiku, kutoka Kongo wameingia alfajiri, kutoka Mozambiki wameingia, kutoka mikoa mbalimbali, Dar es Salaam na kila mahali tayari wako mahali hapa. Kilichowafanya waingie mahali hapa, sisi watu wa Karagwe tulikuwa tunachukua baraka zote za semina, lakini mara tu baada ya kujifunza wakaona kuna ufahari wa kuanza kabla ya hizo tarehe. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu mtazamaji, hujachelewa, baraka ziko mahali hapa. Wai, tunawakaribisheni jioni kesho mahali hapa, wai mapema, hapatoshi. Naamini kabisa unaposikia sauti, unapotazama, na wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wameanza baraka, maana Mungu anasema tuanze na Bwana. Bwana awabariki sana. Naamini hata wewe ambaye uko mbali, uko karibu, hata kama bado ni tarehe 22, karibuni, tunawakaribisheni nyote, mbarikiwe na Bwana na kazi yenu njema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zuma Nguta, nimetokea Kenya, kuja hapa Karagwe kwenye semina. Hivyo nawakaribisha wote muwai kama mimi na Mungu atawabariki katika jina la Yesu. Kama sisi Kenya tumetoka watu 13 na tunaongezeka. Kuna wengine wako njiani sasa hivi wako karibu kufika. Kwa hivyo tunatarajia watu kuanzia 20 kupanda juu. Vile vile ningependa kusema kwamba sio Nairobi tu tumetoka, wana Kanani tumetoka sehemu nyingi katika mikoa ya Kenya. Kwa mfano, kuna wenye wanatoka Mombasa, wengine wanatoka Kilifi, wengine wanatoka Nakuru, wengine wanatoka Laikipia, wengine wanatoka sehemu za Marsabit huko Turkana. Kwa hivyo tumeingia Kenya. Usiseme kwamba Kenya hatujaingia. Kanani International Ministry ni ministry kama vile unasikia jina yenyewe ni international. Tumeshaingia Kenya na tayari tumejenga makao pale. Kwa hivyo wewe ambao unasema utaungana nasi siku gani, usichelewe tena. Kenya mzima Tumeshatapakaa. Karibuni sana katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Jose Tobias Vitori, ni askofu kutokea Mozambiki. Hatimaye tumefika hapa Karagwe, hatimaye ni makao makuu la kanisa la Kanani. Tumefika hapa leo ni muda wa mchana na tunamshukuru Mungu tumetembea vizuri. Tumefika hapa kutoka Mozambiki, tumekuja kwenye mkutano wa kitumishi na kweli tumefanikisha, kwa sababu kuna watu wengi wanatembea sehemu mbalimbali, wengine wanakwenda Maka huko wapi, lakini sisi tumeitwa mahali hapa ambaye jina la Bwana limeliweka jina lake mahali hapa. Sasa tumetoka Mozambiki kuja makao makuu Kanani. Sasa tumekuja kuwakilisha huu mkutano ambao tulikuwa nayo, ni mkutano wa siku 7. Tunaanza tarehe 22 ambayo sisi tumefika mapema kwa ajili ya kuitenda kazi hapa, kufagia fagia na mambo mengine. Sasa tumetoka huku Mozambiki kufika hapa Tanzania ni Karagwe huku. Sasa tunawaambia wenyeji wa karibu ambayo mko maeneo hapa karibu, mikoa karibu, mkaribie pia hapa Kanani. Kweli mambo yamekuwa moto kweli. Namshukuru Mungu tumetembea vizuri. Mimi ni askofu kule Mozambiki na tunapatikana hapo Mozambiki Mueda, tupo Mueda na tuko na Nampula, tuko na Lishinga. Tumekuja kutoka watu 6 kutoka Mozambiki kufika hapa Karagwe. Tuko wanaume kama watatu na wanawake kama watatu. Na kule Mozambiki tunapatikana pale Mueda, ukitalamuka kwenda njia ya Mwidumbi, baada ya kuvuka kituo cha polisi, mkono wa kulia kuna barabara inaenda moja kwa moja kanisani. Kwa kututafuta zaidi kwa namba ya simu tutaunganisha kwa 28 28 na 5. Sasa inakuja pale 8 6 17 0 0 19 0. Hii ni namba ya mawasiliano kule Msambiki. Mawasiliano, kwa ile namba ya mawasiliano kiunganishi plus 258 86 17 00 19 0.
Naitwa Askofu Abel John Makapi wa kanisa la Kanani Bible Church katika mkoa wa Njombe. Tuko mahali hapa Kishao, tumekuja kwenye semina ya neno la Mungu. Semina hii watu wanaweza wakachukulia ni ya kawaida, lakini sisi ambao tumekuwa tukihudhuria semina hizi mara kwa mara tunajua hiki ni chuo, ni zaidi ya vyuo vya Biblia ambavyo baadhi ya wachungaji wanaenda huko wanachukua teolojia. Hapa ni zaidi ya chuo chochote kile, unapata maarifa ya kutosha ya kukujenga we mwenyewe binafsi na kwenda kutumika. Njia zipi ambazo zinafaa kwa ajili ya utumishi wa Mungu zinapatikana mahali hapa. Kwa hiyo tumetoka Njombe tangu jana alfajiri siku ya Ijumaa, tumeingia leo saa 6. Tumewahi semina. Kongamano linaanza tarehe 22 mwezi wa 6. Lakini tumeona iko faida kubwa sana ya kuwahi kongamano, ndio maana tumewahi, tumekuja leo ili tuweze pia kupata kushiriki baadhi ya majukumu ya hapa na maandalizi kwa ujumla ya semina, na katika kufanya hivyo kuna baraka. Sisi tumekuja kutoka Njombe watu 14. Wewe usipange kukosa, ambaye bado uko njiani, usipange kukosa kwa sababu ni muhimu sana. Kongamano hili kama ambavyo nimekwisha kuzungumza hapo mwanzo kwamba ni chuo na ni zaidi ya vyuo vyote unavyovifahamu vya teolojia ama vinafahamika kama vyuo vya Biblia. Hapa ni zaidi, unapata maarifa ya kutosha sana. Kwa hiyo njoo upokee baraka zako pamoja na kujifunza maarifa ya neno la Mungu, lakini pia miujiza mbalimbali inatendeka mahali hapa. Wagonjwa wanapata kupona na kila namna, wenye vifungo wanafunguliwa kwa wepesi kabisa bila gharama yoyote, bila visaidizi vya upako ikiwemo mafuta, vitambaa na kadhalika. Hapa ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtu anafunguliwa na kupona kabisa. Lakini jambo zuri kabisa kwa watu wa mikoa ya nyanda za juu kusini, Bishop Robert Raphael anayo ziara kabambe kwa mwaka huu. Semina tu ikiisha, tayari mpango kazi wa kuzungukia mikoa yote ya nyanda za juu kusini ikiwepo Njombe yenyewe, ataanzia Iringa, atakuja Njombe, atakuja Songea, atakuja Mbeya, atakuja Sumbawanga na mikoa yote ya nyanda za juu kusini, Bishop Robert atatembelea. Mungu anamtumia kwa viwango vingine. Iko neema ya kutosha ambayo inakujenga kiakili, inakujenga katika ufahamu wako, katika kumjua Mungu na katika kuleta mabadiliko rohoni na mwilini, unapata kubadilika kabisa. Kwa hiyo nikualike sasa, wewe ulio karibu katika mikoa hii ambako semina inaendelea kuanzia tarehe 22, bado ziko siku mbili, anza kufunga safari. Hata wewe ambaye bado uko kwenye mikoa yoyote ile ya Tanzania, iwe mikoa nyanda za juu kusini ikiwemo Njombe, anza kufunga safari. Hata kesho hutachelewa semina na muujiza wako utaupata. Wapo wengi wamepata miujiza yao, ni zamu yako sasa, na Mungu akubariki sana. Kanisa letu kwa pale Njombe mjini lipo mtaa wa Mji Mwema. Tumefungua matawi manne, Makambako pale, Kifanya, Masage na pale Ulembwe. Lakini kanisa la makao ya makuu katika mkoa ama ya jimbo ni pale Mji Mwema Vijiweni. Karibu sana na Mungu awabariki. Labda namba zangu za simu, mimi kama askofu wa kanisa la Kanani katika mkoa wa Njombe, namba zangu za simu ni 0672 15 90 92, 06 72 15 90 92. Mungu awabariki. Amen.
Asante kwa majina yangu naitwa Stefan Watson Katembo. Mimi ni mwakilishi wa jimbo la Dar es Salaam na viunga vyake. Ninaposema jimbo la Dar es Salaam na viunga vyake, maana yake nazungumzia Kibaha, Chalinze, Chanika, Gongo la Mboto, Mbagala. Huko kwa tunazungumzia kuna makanisa na Dar es Salaam yenyewe, lakini kanisa kubwa ambalo ni Ediketa ndogo liko Kunduchi, Dar es Salaam. Kwa hiyo niko kwenye semina hapa, tumekuja watu wengi ambao tumekuja kwenye semina hii Dar es Salaam. Tumekuja zaidi ya watu 100. Tumekuja na mabasi mawili makubwa, lakini mabasi makubwa yamebeba watu karibia 80 na kitu, lakini wako watu ambao wanakuja kwa ndege, wako watu wanakuja kwa mabasi, wako watu wanakuja kwa usafiri wao wenyewe kulingana na mvuto wa semina. Kwa hiyo hatuoni shida kusafiri masafa marefu, kwa sababu kuna kitu ambacho tunakipata ambacho kinatuletea faida katika maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho. Yeyote ambaye amewahi kuja katika semina hii hajawahi kuchoka kwamba nimeenda mwaka huu mwakani siendi. Hapana. Kwa uzoefu wangu nilionao, semina hizi, kila semina inayokuja ina kitu kipya. Yaani mambo ya Mungu hayazoeleki. Mimi nimeanza kuja hapa 2019. Leo ni 2026. Sijawahi kuchoka, semina haijawahi kunikinai, kwa sababu kila siku semina inakuwa ni mpya, kila siku ni mpya, na kila siku napata kitu kipya. Kwa hiyo ningependa kushauri wewe ambao unanitazama saa hizi, uko Tanzania hapa, uko mkoa jirani hapa, mikoa jirani hapa, usikate tamaa, usione kama ni mbali. Mimi nilidhania mimi ni mtu wa kwanza kufika na watu wa Dar es Salaam, lakini tumefika hapa tukakuta watu wengine wametuwahi sisi ambao tumetoka Dar es Salaam. Kuna watu wametoka nje ya Dar es Salaam. Why? Fika mapema, toka huko ulipo, usiwasikize watu wengine ambao wanakatisha tamaa. Anayeumwa ni wewe, mwenye matatizo ni wewe, mwenye shida ni wewe. Kwa hiyo wewe ndio utakujijua kwamba wewe una shida gani. Usiwasikize watu wengine au hawaumwi au hawana shida. Shida ni ya kwako wewe. Kwa hiyo wahi mapema, fika na bado hujachelewa. Semina yetu inaanza Jumatatu ambayo ni tarehe 22 mpaka tarehe 28. Kwa hiyo hujachelewa bado. Tunakukaribisha sana popote ulipo Tanzania na mikoa yake yote na nje ya Tanzania, kwa sababu wako watu wengi kila mahali, kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi, mikoani Mbeya, Iringa, watakuwepo kwenye semina hii. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba tutaonana uso kwa macho katika semina hii. Karibu sana, Mungu akubariki.
Ninyi nami